Bana, Valentine's ya 2023 imekuwa big day kwa mastaa tofauti sehemu tofauti duniani. Tumeona surprises kwenye mitandao ya kijamii. Another big surprise ilikuwa nchini Kenya, Nairobi. Rapper kutoka nchini Kenya, namzungumzia Jackson Makini aka Prezzo, naye pia alimvisha pete ya uchumba mpenzi wake wa muda mrefu ambaye pia ni mtangazaji wa NTV Kenya pamoja na radio ambaye ni NRG Radio Kenya, mrembo Azeezah Hashim, au wengi wetu ambao tunamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii tunamfahamu kama Azeezah, au pia unaweza kumuita Media Messiah. Well, ilikuwa ni bonge moja la surprise kwa sababu Azeezah alikuwa kwenye kipindi chake cha radio na alikuwa anaendelea na kazi zake kama kawaida. Jana ambayo ilikuwa ni siku ya Valentine's, so Prezzo akaibuka pale na maua na akapropose Azeezah, akamwomba awe mchumba wake na akamvalisha pete ya uchumba. Ilikuwa a good surprise kwa Azeezah pamoja na baadhi ya wafanyakazi ambao walikuwa hawajui kwamba tukio hilo litatokea, ila kuna wengine ambao of course walimsaidia Prezzo kuliandaa hilo tukio lije litokee, kwa sababu huwezi tu kuja kumvalisha pete ya uchumba mtangazaji kwenye live radio bila event hiyo kutayarishwa na watu ambao wanahusika na hiyo radio station. Prezzo ana miaka 43 na Azeezah na miaka 22. Wamekuwa pamoja kwa zaidi ya mwaka mmoja, kwa baadhi ya stories za blog za Kenya, jinsi ambavyo wanazungumzia mahusiano yao, na hawajawa na dramas nyingi sana zile za break up and make up, na naweza nikasema kwamba relationship yao haijawa ile relationship ya watu maarufu ambayo kila siku ina headline mpya kuhusu drama zao. Imekuwa ni ile relationship ambayo ina utulivu mwingi na maelewano mengi, ndio maana wameweza kufikia stage ambayo wamefikia. Prezzo 43, Azeezah 22, kwa sasa ni mtu na mchumba wake, na anytime tunaweza tukasikia Prezzo anafunga ndoa. Tunawatakia kila la heri. Huyu ni miongoni mwa rappers maarufu Afrika na ameamua ku settle down, so bana, big shout out kwa Prezzo and Azeezah.